Wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba watu waliitwa ni wengi katika huduma. Huduma walioitwa ni wengi, lakini watenda wenye wanafanya kazi ya Bwana ni wachache, lakini wengi wao wanatenda vitu kazi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipindi hiki nachukua nafasi ya kuleta neno la Bwana likusaidie wewe, linisaidie mimi, litufundishe sisi mahali tumefunjika mioyo yetu, lituweke njia. Biblia inasema pasipo njia Bwana hutengeneza njia. Pasipo njia Bwana hutengeneza. Mungu anasema nyoseni njia zenu, sitengeneze. Mungu ndiyo njia ya Yesu. Mungu ndiyo njia ya uzima wa milele. Kuna njia nyingine, si njia ya pesa, si njia ya ugali, ni njia ya Yesu Kristo. Kama wachawi wenyewe uko kwa nyumba, wanaweza ingia kwa nyumba mahali huko, wanakulisha nyama usiku ndotoni na watoke waende. Ni mchezo. Umefunga kila kitu, lakini wanaweza ingia kwa nyumba yako, wakule nyama pale, wakae na wewe, wakuchezee huko, wafanye vituko pale, na hata wakimaliza waondoke na wakuacha hapo na umelala. Hiyo shetani yako na nguvu. Lakini tuna Mungu aliye na nguvu kuliko hata za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu tamaa zimeua wanadamu. Kuliko tamaa chitire mwanyabantu. Abantu batamire shetani kuliko Nyasaye. Haleluya. Watumishi tulikuwa tunajua tunategemea watatusaidia zaidi, wanaabudu shetani. Watu tulikuwa tunafikiria ndio watatupa moyo, lakini wazao wao ndio wa kwanza kupoteza watu. Angalia mahali tunaelekea. Siku zimekwenda. Yoyote ananisikia, siku zimekwenda. Mungu anarudi sasa. Tengeneza njia yako mama, tengeneza njia yako mtoto. Mungu akuje kupata mahali utakaa. Ndio unajitetea. Kuna mtu ako kanisani, yeye ako pale pale. Tengeneza njia yako. Jua nini nimekuleta siku ya Sabato, wewe jijue wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Tusisengenye watu, tuseme chuki, tuseme ule hafai, kila mtu anafaa mbele ya Bwana. Haleluya. Imeandikwa wapi Yesu akasema mtu asifae? Kila mtu Mungu aliumba kwa mikono yake anafaa. Sisi wanadamu tunadharau tu, tunasema ule hawezi faa. Lakini ukweli kwa Mungu anafaa. Nashukuru wakere Nyasaye ya mono mwire gasi ya Nyirandi. Onjorire kinde. Onjorire ndandirigana liaye. Ngorera abantu bonse nakabatebia inchu ase Yesu. Orende njiri eye mwakwa magena, muito amagena okoberigana ria Nyasaye. Yesu ero manya nagateseka igoro mwanyabantu. Na Sipiliano bamwate bakamwaka amagena bakagakwa. Lakini kere ngochi gokwa kariye igoro ikaigoka. Nyasaye akamukaribisha. Igo nagote imwakwa amagena y'enjiri eye. Ekene kia gokorandi bantu mbagokwana bobe. Bantu mbagokecha na gokorama. Korende remereria ase Yesu. Tata ogotongete no mwegeni kuliko mwanyabantu. Nabataiti mochandekire kimorarie. Rituko rioka ndichandekire. Inwe abataka goka na gochenga mwanyabantu gokibaramana kobacheche na kubakwanga. Nigo kayu kagocha mono. Kiarene rino nene mono. Ase Nyasaye ore igoro. Bagotebe ngi ogochire kanisa botambe. Bakorame na gogochecha riko rende remereria. Nyasaye atebaremereria inwe moraremereria mosoboroti bwa kanyakare. Remereria. Remereria. Ene safari tore nkong'u. Nuitwa ase ensumo, ore Nyasaye atebe nabwete chinsumo na emetega babisa barakubekere chinchera. Nekene otorwanereire. Baro babangete ntoika omwaka oyo. Baro babangete tokwa omwaka oyo. Lakini etore igoro ya Nyasaye. Shukuru Mungu wakati uko uhai. Shukuru Bwana. Mwakire Nyasaye mbuya mono kawikiri rituko ria lero. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri kwa ajili ni neema, ni neema uko uhai. Shukuru. Una mdomo wa kuimba, shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa na topic. Somo la awali litasema topic, itakuwa topic usiogope, Mungu yupo. Haleluya. Usiogope, Mungu yupo. Topic itakuwa ya leo. Usiogope, Mungu yuko. Haleluya. Kitabu cha Samueli 2. Kitabu cha Samueli 2 verse 9.
Kusoma hapo utasoma, ingine utasomea mahali hapo mahali uko. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza 2 verse 9. Haleluya. Ili neno likusaidie wewe, ili neno likufundishe wewe, ili neno litufundishe sisi walio nje, walio katika televisheni, walio katika mitandao mbalimbali. Ili neno litusaidie mimi na wewe. Haleluya. Lijenge mwamba ndani mwako, litengeneze njia ndani mwako, ili liweze kukusaidia maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yesu ametoa hubiri neno lake, lakini ole wao watakayekataa neno la Bwana. Ipo siku ya kilio. Matajiri watakimbia, wenye pesa watakimbia. Walikuwa wanakuchecheli wanasema huyu mtu anaenda kanisani, hiyo siku, ipo siku watakuja kulia na wewe utaenda ukipaa kwenda mbinguni. Haleluya. Na watakuwa chini ya miguu yako. Nisome kwa jina la Yesu. Bwana Yesu anasema yeye atalinda miguu ya watakatifu wake. Yeye atalinda miguu ya watakatifu wake. Bwana atalinda miguu ya watakatifu wake. Haleluya. Usiogope, Bwana atakulinda. Tunaogopa nini? Tunatishwa na nini? Biblia imetuambia kwamba Bwana atalinda miguu ya watakatifu wake. Kwa hivyo umelindwa. Popote unaenda umelindwa. Haleluya. Popote unakaa Mungu amekulinda. Usitiswe. Njoo, njoo, njoo kanisa kila siku kwa jina la Yesu Kristo. Mungu amesema ya kwamba atalinda miguu ya watakatifu wake. Kwa hivyo Mungu amekulinda kila siku. Usiogope. Haleluya. Usitiswe na maneno. Njoo kwa Yesu kila siku. Kwenda chini Biblia inasema bali uovu watanyamazishwa gizani. Maana kwa hakuna atakayeshindana na Bwana. Watakaoshindana na Bwana wataponda-pondwa kabisa kutoka mbinguni. Yeye atawapiga radi, Bwana ataguruma mwisho wa dunia. Haleluya. Bwana ataguruma mwisho wa dunia. Wacha niombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Mwokozi wa mbingu na dunia. Jina lako linatisha Jehova. Jina lako limetufanya kuwa watu wa maana Mfalme. Hatukuwa tunajua tunaweza fika uhai mwana Mungu, ni kwa neema yako. Mara ya kwanza tunasema msamaha. Tunapo mwana Mungu kuingia kipindi cha neno lako Mfalme, ninaomba unitakase mawazo na roho yangu na nafsi yangu Jehova. Mimi ni chombo tu, nisamehe. Mungu amani, neno lako utakapoleta mbele yako ili iweze kufikia wanadamu, liwatengeneze mioyo yao. Mioyo ya mtu iliyovunjika mahali hapa, Mungu natamani sasa utengeneze moyo wa mtu mahali hapa. Iwe ni moyo ulichukuliwa, iwe ni chochote akili walichukua wakachukua miguu yako, na muru kwa jina la Yesu Mungu aanze kulegeza nyota zenu walichukua katika jina la Yesu Kristo. Napinga kila vipinganizi vitakainuka sasa, ijalishi ni nguvu gani, nguvu za ibilisi zinainuka kinyume ya mfalme, nimepinga katika jina la Yesu. Leta sasa neema mahali hapa, leta neema ya kufungua mtu mahali hapa, leta ufunuo wa kuhubiri injili. Mwana Mungu, asante kwa ajili umetenda, na katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Biblia imetuambia kitabu cha Samueli wa kwanza, Mungu amesema katika Biblia, Bwana atalinda miguu ya watakatifu wake. Bwana atalinda miguu ya watakatifu wake. Biblia inasema kwenda chini, watanyamazishwa gizani, bali uovu watanyamazishwa gizani. Watanyamazishwa gizani, wakikutafuta usiku, wakikuwinda mchana. Bwana amesema katika Biblia kutoka kinywa chake atawanyamazisha gizani. Kwa nini Mungu amesema gizani? Gizani vitu vingi vinafanyika gizani. Mbona wachawi hawarogi mchana? Kwa sababu wanajulikana. Mbona shetani wanaenda baharini wanatoa kafara zao usiku? Kwa sababu watajulikana. Mungu si wa giza. Haleluya. Mungu ni wa mwangaza. Mungu hapendi giza. Nyasaye to burabu. Jekora mwanyabantu ange koyereke suntaime. Abarogi, abaganga akobereke suntaime. Haleluya. Kwa hivyo walio ndani ya Bwana, unaona ibada zetu inafanyika mfano, lakini usiku wao wako sehemu fulani wanafanya vitu sawa. Kwa hivyo wanataka kupanua. Biblia imesema pale ndani, imesema ya kwamba Bwana atalinda miguu ya watakatifu wake, mbali uovu watanyamazishwa miguu, yaani watanyamazishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana kukulinda miguu yako anakulinda jinsi gani?
Kuna watu walikupangia usipite hata huu mwaka, lakini Mungu amesema amekulinda. Mungu amesema katika Biblia. Wacha tena nitumie mfano mwingine. Wakati mtumishi wa Bwana alikuwa anaitwa Elisha, neno la Bwana likamjia Elisha. Akama Elia, sio Elia, asaitingi ni Elia. Mungu akamwambia Elia, toka katika ile nchi ya Samaria, nenda mpaka mji wa uende ukajifiche kwa ile kijito. Yule mtumishi akatoka akaenda akajificha kwa ile kijito. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akakaa na Samaria akakiroro. Mungu vile alimwamuru, maana watu walikuwa wanamtafuta ili wamuwinde wamuue. Mtumishi wa Bwana akaenda akakaa ndani ya ile kijito. Biblia inasema Mungu akaamuru kunguru simlise, simletee nyama asubuhi na hata jioni. Biblia inasema mtumishi wa Bwana alikuwa anatumia yale maji, lakini jua siku zikaenda siku zikakwenda, maji yale yakakauka katoka kile kijito. Alijipita ile kijito ilikuwa na river, karibu na River Jordan, ilikuwa karibu na River Jordan, lakini kijito nyingine ilikuwa tofauti. Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Bwana wakati alizidi kukaa pale ndani, lakini jua lilizidi kung'aa, yale maji yakasoroleka, yale maji yakatoka pale, yakaisha. Tena neno la Bwana likamjia mtumishi wa Bwana akamwambia, toka mahali hapo ndani, nenda mpaka mji wa Sindanoni, nimekualikia mwanamke atakaye kulisa, atakaye ende ukae pale, nimekualikia yule mwanamke. Mgungu mvuraka. Mtumishi Elisha akaanza safari, akatembea barabarani, akatembea changamoto, akienda akafika mpaka ule mji wa Sindanoni. Wakati alifika ule mji wa Sindanoni, pale ndipo alipata mke fulani alikuwa anakota nguo na mtoto fulani. Alikuwa anakota kuni. Mtumishi wa Bwana akajua huyu ni yule Mungu alinituma kwake. Mtumishi akaambia yule mama, mama naomba uniletee naomba uniletee maji. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wakati alikimbia kuleta maji akamwambia hapana, akaandaa akamtenda akamtega, mama ana asabile letera kapande kwa mugati, maana nahisi njaa. Ama akamwambia mimi sina kitu mahali hapa kwa nyumba yangu. Kenye niko nacho ni mafuta na unga kidogo nilikuwa nataka nipike ni yule mtoto wangu ili nikufe. Lakini mtumishi wa Bwana akamwambia wewe pika, usiogope. Haleluya. Yule mama, imagine hiyo siku ilikuwa tu abwate kintu sinini kiyote na ki omo Kristo temptation na utira acha sokotara. Hai, Mungu anaweza leta temptation wewe mwenyewe uanguke. Kumbe ni Mungu alikuwa anataka kujaribu uone kama wewe ni Mkristo. Huko. Okay, nilitumia mfano kusema vile Mungu anaweza linda mtumishi wake. Haleluya. Mungu anaweza linda watu wake. Mungu anaweza kupitisha changamoto hata watu wengine walikuwa wanafikiri utapita, lakini unapita kwa neema ya Yesu. Yule mtumishi akaambia yule mama, wewe pika, usiogope. Yule mama kweli akaenda akapika. Wakati alileta ile chakula kwa meza, Roho wa Bwana akanenea mtumishi, akamwambia nena kwa huyu mama, aende angalie mahali alitoa ule mafuta na ule unga, aone nini kwa huko pale. Yule mama akasema, mtumishi unasema nini? Yule mama akakuwa na wasiwasi, lakini wakati alienda akaangalia akapata yale mafuta yamejaa, yamejaa sana kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni kwa sababu nikasema hiyo nini, kwa nini? Mungu anaweza linda mtu. Mungu anaweza kulinda kutoka changamoto. Biblia imetuambia ya kwamba kitabu cha Samueli wa kwanza 2:9, Bwana atalinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni nyakati ngumu. Hizi ni nyakati unasikia uchovu. Hizi ni nyakati hata usikii uombe. Hizi ni nyakati unastahili kuomba kabisa. Yewete orosete iwete kuchangamka. Shetani saa hii yumukire. Ameinuka kuwinda Wakristo. Usipoomba utaingia majaribu. Hata watoto wako wataleta majaribu kwa nyumba yako, ama mume wako, shetani anaweza pitia alete majaribu ili uanguke huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana Biblia imetuambia kwamba Bwana atalinda miguu ya watakatifu wake. Kwa hivyo Mungu amenena kutoka kinywa chake tuweze kulinda miguu yetu, na Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Atakulinda mama, atakulinda na atakupitisha mawimbi makali. Wewe usishangae hata unakula nini. Njoo kwa Yesu, vumilia, muabudu. Biblia inasema ya kwamba Mungu yu hai Mkimwita kwa roho na ukweli mtamuona. Nimeelewa. Hizi ni siku za mwisho, siku za hatari. Watu wanafikiria pesa kuliko Mungu. Ha? Tuwe ndani ya Bwana kila siku, tukese kuomba na kusali kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nilete maandiko mengine. Mama mtu anisomee kitabu cha Yoshua. Yoshua 1 verse 98. Yoshua yemo 98. Tusikie nao vile Mungu anasema yeye atakupitisha kila mawimbi utakaye kupatana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu mwenyewe anaweza linda watu na akutumikie na kuweka uwe mtu wa maana na kuchukua hata mbali. Kwa hivyo Biblia imesema hapo Mungu atalinda miguu ya watakatifu wake, bali uovu watanyamazishwa gizani. Kwa hivyo sisi wenyewe tuache dhambi, sisi wenyewe tuwe njia zenye zinapendeza Bwana, maana Mungu anarudi. Some mwenye amepata kwa jina la Yesu. Joshua 1 verse 19, 98, 98.
98.
Oh. Sorry. Hebu soma 9.
Je,
Eh?
9 inasema
Ah. Nataka nisikie.
Joshua 1:9.
Ah.
Je, si mimi niliyekuamuru? Si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa?
Amen. Ndio.
Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo.
Amen. Amen. Haleluya, nilikosea tafadhali. Kwa hivyo Biblia imesikia vile Mungu amesema, mimi ndipo nilikupa moyo wa ujasiri. Usiogope popote uendapo, popote uendapo ulalapo, usiogope. Haleluya. Kuwa na moyo wa ushujaa. Pokea moyo kwa jina la Yesu. Usiogope. Simama kukemea mapepo. Simama na kuhubiri Injili. Hata wakati majaribu inakuja, unajiondoa wewe mwenyewe katika hii mitego. Mungu amesema atakupitisha katikati. Hii ni dunia tuko ya mateso. Yesu mwenyewe akaambia wanafunzi wake. Kwanza Yesu wakati alitoka kuomba akapata Petro, akapata wanafunzi wake. Yesu akauliza wanafunzi wake, lakini abantu bagokwana nsuko gabo. Akamuteba bagoteba aye no mubani okare kwimukire ose kwabokire. Wakasema maneno makubwa makubwa. Tena Yesu akauliza wanafunzi wake, nyinyi mnaniongea aje? Petro akasoka mbele akamwambia Yesu, wewe ni Masia wa Mungu. Yesu akamwambia, Timotheo hivyo ndio sirikaneli. Nere bya mwana bantaitwe nagokwa. Neke golieke. Kwene litugo ya tatu nimboke kurasa bakure. Yesu mwenyewe aliambia wanafunzi, msiseme mimi ni nani. Acha nimalize kazi ya Bwana kwanza. Haleluya. Kwa hivyo fanya kazi kwa bidii. Hizi ni nyakati tunastahili kumfuata Mungu. Chinga kinjui kanisa, omba, enda kila siku omba, tafuta nafasi ya kuomba kila saa, maana tusiingie majaribuni. Hata Yesu akaambia wanafunzi wake, amini, ombeni kila siku msiingie majaribuni. Usipokusali unaingia majaribu. Majaribu ni mingi. Bwana Yesu asifiwe. Some Zaburi 91. Tumalizie hapo. Zaburi 91 verse 1 to 18, tena hadi 18. Unaanzia 91. Kwa hivyo wana wa Mungu inui kama wana wa Nyasaye. Mungu ni mzuri na ametulinda na anaweza tulinda tuende mbali tukiwa naye. Soma kwa jina la Yesu hata kwa Kikisii.
Zaburi
91.
kuanzia 1.
Yes.
Aketie mahali pa juu pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumainia.
Amen. Mungu wangu Atakuokoa na mitego ya mawindaji. Bwana atakuondoa na mitego ya wawindaji.
Na katika tauni iharibiayo.
Katika tauni, magonjwa yoyote yale yatakaye kukaribia wewe, Bwana amesema katika Biblia hatakuondolea kila magonjwa yote atakayekupata, kansa, TB, magonjwa ya kutumwa na wachawi. Mungu amesema katika Biblia atakuondolea kwa jina la Yesu.
Kwa manyoya ya mabawa yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio.
Amen. Mungu atakufunika. Biblia inasema atafunika watakatifu wake chini ya mbava chibaba chaye na gutubeke bune ngoko bune gechuchu ngoko, nisema aje? Vile kuku inaweza funika vifaranga vyake. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Uaminifu wake ni ngao ya kigao.
Uaminifu wa Bwana ni ngao na ngome imara. Uaminifu wa Bwana ni ngao imara. Haleluya. Watu changamuka, msilale kanisani. Biblia inasema ya kwamba uaminifu wa Bwana ni ngao maishani mwetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema ya kwamba uaminifu wa Bwana ni ngao yake. Kemea usingizi, usingizi ni wa shetani. Msilale kanisani, ingawaje maneno mazuri kama haya yasikupite. Wacha ya kupata leo ya kuokoa mwenyewe katika jina la Yesu. Kanisani si mahali pa kulala ama pa kusinzia. Changamuka. Endelea kwenda chini kwa jina la Yesu mpaka ufike sehemu fulani.
Hutaogopa hofu ya usiku,
Sitaogopa uovu wa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Changamuka, piga Yesu makofi mazuri jamani. Mungu amesema sitaogopa kamwe, hata iwe usiku mchana, hata wakuje njia gani, sitaogopa. Usiogope
wala mishale irukao mchana,
wala misale itakayotumwa kwetu, misale itakayotumwa ya biashara, misale itakayotumwa ya kansa. Biblia imetuambia ya kwamba Daudi anasema kutoka kinywa chake, Mungu pia anasema atakulinda katika mishale ya maadui watakaokuandalia katika jina la Yesu Kristo. Mtu aseme amen kwa jina la Yesu, kwa nguvu, kwa jina la Yesu. Endelea.
wala tauni ipitayo gizani,
Wala tauni pita, wala magonjwa yapitayo gizani, magonjwa yote ile, iwe ukimwi, iwe kansa, usikali, Mungu amesema atakuondolea kwa jina la Yesu. Haleluya. Mtu aseme amen.
wala uwere uharibio adhuhuri.
Na
Ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakaribia, hawatakukaribisha wewe.
aha, amen. Karibia wewe. Amen. Piga Yesu makofi mazuri jamani. Biblia imesema ya kwamba hata kama maadui wakikuja mkono wako elfu, hata maadui wakikuja njia gani, mami elfu, Mungu amesema hata wapiga kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Biblia imetuambia kwamba hata utapokuwa, hata wachawi waje elfu mkono wako wa kiume, nami mkono wa kiume, nami nitawaangusha kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hata maadui wainuke juu yako, hata wakuwinde njia gani, Biblia imetuambia ya kwamba Bwana hatawapiga hao elfu kwa jina la Yesu. Kama we mtu mmoja unaweza angusha wachawi elfu, unatishwa na nini? Mtu mmoja tu unasimama bora unasema kwa jina la Yesu, na amuru kila wachawi wanaanza kukimbia in the mighty name of Jesus. Kuwa na ujasiri huyo. Mtu wa Bwana ni wasababu na ujasiri. Mtu wa Bwana asiwe na uoga. Wacha uoga. Mtu wa Bwana awe na roho ya ujasiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema ile kitabu cha 91, hiyo Zaburi 91. Mungu amesema ya kwamba atakupitiza magonjwa, hata misale irukao mchana. Miwindo wako maadui wako wanakuandalia, wanasema utaenda mbele, wanasema utaona mwaka huu, lakini Biblia imetuambia kwamba Bwana atakupitiza kwa hiyo mitego, Bwana atakupitiza katikati ya maadui. Ole wako utakayesikia neno la Bwana likuinue leo. Mungu amesema katika kitabu atakulinda na atakuchukua mbali katika jina la Yesu. Haleluya. Sema amen. Imesema nami elfu.
Wachawi 1000 wakuje mkono wako, nami 1000 wakuje mkono huu, nami mkono wa kiume nitawapiga kwa jina langu. Kwa hivyo kuwa na ujasiri, hata magonjwa yakija, hata wachawi wakikuja usiku, hata wakikuzunguka usiku, hata wakikupangia mipango isiyopendeza Bwana, kuwa na ujasiri, tutashinda kwa jina la Yesu. Haleluya! Mungu amesema katika Biblia atatupitisha katikati ya maadui. Sisi tunaogopa. Mtu ambaye anaogopi, usitise mama. Wewe una Yesu, Yesu aliyesulubishwa msalabani. Na hata wakati Yesu mwenyewe aligundua anaenda kuuawa, akaenda akakalisa wanafunzi wake Petro na Yakobo. Mungu akaambia, Yesu akaambia Petro na Yakobo, nenda mtengeneze Pasaka, maana siku zangu. Akawaambia, nataka kunywa hii damu, na nitakulia Pasaka ye kabla ntaraitwa na inu, kabla nyuma ntaraitwa. Yesu akawaambia, na alijua mbele kuna hatari. Petro na Yakobo wakaenda wakatengeneza mikate ya Pasaka itabekire memera, wakaleta kwa wanafunzi wengine, walikuwa disciples 12. Wakati walileta ile Pasaka, Yesu akaweka damu, wakati wakaka chini akamwambia, akawatebi, nilikuwa nataka kunywa hii damu, usinatete kunywa na inu, nilikuwa nataka kula mesa na nyinyi kabla ntaraitwa. Akabatabi na abatabi tingonyu manyinga tingonyu paka uruti wa Nyasaye wabererange. Yesu mwenyewe akutumire damu wala ile mkate. Akabatabi tingonyu paka uruti wa Nyasaye wabererange. Akabatabi bwa tata naye kombe kasama na manyinga netwe rigore inu. Akabwata agasabira Nyasaye mbia mono. Ayogotoa msabibu akaitakasa, akapia mwanafunzi wake, wakaanza kupiana. Mtu anakunywa, anapia huyo, anapia huyo, damu ya Yesu. Akachukua mkate akaiombea, akafunja katikati, akawa wanafunzi wake, akawatekalia no mubiri ono oituri gore ya mwanyabantu ino, sacrifice kwa bibi bino. Bakanyuso watanana. Hii meza inatufundisha nini? Tuwe na upendo. Kile kidogo unacho pea ndugu yako. Kile kidogo unacho, iwe ni nini, mtu amekuomba unacho, mupe, usimnyime. Haleluya. Bakata na nasema bakanywa. Yesu akaikaransa. Akabatebi, inu mwabere na inche sama temwa nonsi. Mwatemire, mwandemeri, mwaikura magenda, lakini mwabere sama temwa nonsi. Akabatebi, muna tato urangeire oboroti, nche ngambe, enche bego nabere oboroti. Mugambire ebisaku byonsi b'Isiraeli, nane mwene mulirandiriganeri na koliba na kotia abantu bonsi bainchoke. Kere Yesu agenda tukwana Petro akakwana kukando. Na Yesu ndete rende orakwe akamutebia ya Petro kira. Na amanyire na akabatebi na rirora ibikange chinguru shetani arigeti kubatema na kubapepeta. Narigeti kubatema mwensi. Erinda basonge uno muri orasonge kurwa okwendera kinateba. Naganti kubatema mwensi ndi mubwa matemo. Yesu agatebia Petro, kene aye kikwang'enchokeire nche obeka abamino chinguru. Petro akamutebia Nyasaye nindamo, Yesu nindamo kwena naye bakechera. Yesu akamutebia tiga ngotebie Petro. Lero, rituko ya lero, nongane mara gatatu, numetwani etarabuga natomanyeti inche. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu alikuwa na uwezo wa kutazama mbele, huyo ndio Masia, lakini alijifanya kwamba aliamua kuja dunia, aliacha pingu duniani, igoro baba ngetege kao. Akaacha sisi kwa igoro yao. Ili atakayemwamini aokolewe. Kwanza wakati Yesu alikuwa anapeana damu ya Yesu Kristo akamwambia, na hata hivi mnatolia kaka watu mnatoka na sasa mese oyo kondu mwale na ncha sasa mese. Petro akasema tuambie yeye ni nani. Kumbe hata Yesu mwenyewe, Yesu mpaka Yesu akatumika mfano kukuona hivyo omuntu utachi komuru Judas tachi komuru, kumbe watu wanadamu tuko tu pale pale. Mpaka Yesu mwenyewe alitumia mfano kusema huyo orandu aseme ese nole na toko ni nerega. Hiyo alikuwa ni Judas. Haleluya. Lakini montoli bado taro china tenese umanyire na ndaka imoka akaenda kamusaliti Yesu, akaleta abantu wakamubwata. Kwa hivyo ipo kuna marafiki mtaenda na wao, mtembee nao, lakini hata mwishowe wao ndio watakutuua. Yule unafikiria wa kwako, yule unafikiria ndio mtu unaamini kabisa, huyo ndio mtu nitaenda naye, lakini kumbe yeye ndio msaliti namba 1. Anaenda na kupiga vita kando, wewe unafikiria ni mtu mzuri, kumbe ni kai, kumbe anakupangia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu walikuwa na choza, walikula meza, walipitia majaribu, lakini yeye ndiye alimsaliti. Kwa hivyo maadui wako watakusaliti, maadui wako watakutengea mipaka, watakuona, watakutengea mipaka popote utaenda. Watatafuta sumu ya kukuua. Lakini kwa jina la Yesu tutashinda katika jina la Yesu. Tutashinda katika jina la Yesu. Tutashinda katika jina la Yesu. Bwana ni Bwana ni Bwana. Yeye ni Mungu, atabaki kuwa Mungu wa Israeli. Mpaka Yesu akatumia mfano akasema, yule atakayenitoa mimi yuko hapa nami kwa hii meza. Wachungaji wengine sasa wanauana kwa masumu, wanauana tu kanisani sasa wanauana kabisa. Kwa sababu ni kwa nini? Hawataki mtu yeye akihubiri, huyo hataki ukweli, huyo hataki ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anataka kusema ninajua, ninajua, ninajua. Anayejua ni Yesu. Na abate bile abana ba Nyasaye. Oyo oromoke gati eno nero manene. No ore mokere rigoro. Nera ni wense. Na oyo ore kei ne mokere rigoro. Ondete yora aborro botuwa Nyasaye otakoreta mapenzi atata yeke na sense na abatebiri. Abanyandamwamu n'abanyaribero n'abachai n'abang'ainereria n'abarami tibakobwenera oboruoti bwa Nyasaye nebang'ake nabatebiri inwe mong'igwete. Rende mbuya mono inwe mokorigwa ring'ana eri mwaribwata na korikorera na koribeka chingoro chino tiga ribagache na kobagacha mono erinde mosemie abande bonsi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati alikuwa anahubiri Injili akapata yule mama Maria Magdalena, watu walimdharau maana alikuwa yeye ni kahaba. Yesu akamwata lile koliaye. Mwaka wetu wengi batata wataingia kumbuatira. Nje kukuonera nere. Mungu uli akatoa na mabera, amabera akatoa na akalira maliga. Hata mbona watu wananidharau hivi? Siku moja Yesu akaandaa meza, akaalikwa na Mfarisayo Simeon, akamwalikia meza bakoragera. Mukungu uli akarua saige sieli. Agacha agakora na maliga amange. Bali benge mali bate mki mkungu akoraga. Kimukungu akoraga. Hakuburani. Kimukungu akorama. Kimukungu. Wakashangaa huyu mwanamke maraya amekuja kufanya nini meza ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Na hata watu wako wa kwenu watakushangaa wakati utakaa na wakubwa. Watasema mbona huyu kijana anataka, yani watasema mbona huyu mtu anataka kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Watasema sasa wale maadui walisema, walimzungumza wakisema huyu mama tulijua ni malaya tu, huyu mama tulimuona ni mtu tu, ni mbona amekuja kukaa mbali mbali yetu. Wale walimuona tu ni mtu ovyo. Kwa hiyo watu watakuona wewe ni mtu bure, lakini mbele ya Bwana wewe ni mtu wa maana katika jina la Yesu. Wewe ni mtu wa maana mbele za Bwana. Wacha wakuona mjinga, wacha wakuona utosi kuhubiri, wacha wakudharau wewe ni mtoto huwezi kuhubiri Injili, lakini unatosa mbele ya Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Omongo noli agacha agaitera Yesu kira kunya gukwana amaliga agacha gwiteka sokoro kwa amaliga y'omukungu ore nkorera agaiteka Mary Magdalena agaiteka sokoro kwaye. Omong'ina oria akainama ase obosio bwa Yesu akamutina etuki yaye n'amariga mono, akampangusa na agakamena okogoro kwa Yesu.
Akamwaka netukia era agaka amafuta. Simoni wenge kurwa ekona agateba na Yesu kwari komanya mokungu kioyo gokuna kwangu ngwagani agokuni kimoyo moyo takwanti gochigoro. Yesu akamotebia naikire komanya mokungu onde mo Simeon tiangotebie. Naswa nyomba mwao tongaripiti ase okomunyunta. Naswa nyomba mwao twagetie tukia na amafuta. Naswa nyomba mwao twagetie tong'etie amache na epesa ring'isi ya amagoro ane. Korende kuru naswete ase enyomba eye omokungu omunyuntire amagoro ane na gontini etuki yaye. Gwakire amagoro ane amafuta agotioka buya. Korende nabateire obuya bwaye orokire ebibe biaye biabeirwe. Noyo okobere bie ebinge agwanchake. Noyo okwabire ebike agwanchake bobe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Omong'inori akasamewa na akawa mtu wa Bwana. Haleluya. Mungu anaweza kusamea, Mungu anaweza kuinua. Huyu Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So hivyo mimi niko nagusia gusia tu nimalize. Kwa hivyo na maana nimetumia mifano ya uhakika vile dunia tunaweza teseka, vile tunaweza taroliwa, lakini Mungu yuko. Haleluya. Yohana bakabature metu. Daniel bakojusi chingoro ime, lakini Nyasaye akabeti. Igakora Omokristo etera mateso, lakini tutakula matunda jina la Yesu Kristo. Kingo kora ngote bancha babisa baino. Bancha bale bagente bakubakwana bakobaragereria. Bakorera amaya. Haleluya. Akorera amaya bale bangete bakubakwana bobe. Baekora chingoro chino. Mubaseseni buna ino mugane tumoseseni bwainwe. Karwe bonoganeti aye okoreri boigo. Seseni yomino bonoganeti oseseni bwaye. Haleluya. Nabo Nyasaye Yesu atebete igo na akaria ira. Ate motwara amabera buna tata ora abwate amabera. Rorera abande amabera buna mwanete morore na amabera. Timochayana inwe ase inwe, anchana inwe ase inwe ase obomo na konywa obomo. Inde morabobwenere ase oboruoti bwa Nyasaye. Oyo ore ekenyi, ere nabobwenere oboruoti bwa Nyasaye. Gose otanche oboruoti bwa Nyasaye buna omwana omoke nabatebi takobaswana ebang'ake. Wacha Mungu awabariki sana. Kwa hivyo Biblia imetuambia somo la leo lilikuwa Mungu anaweza linda miguu ya watakatifu wake, mbali waovu watanyamazishwa gizani. Haleluya. Kwa hivyo amini, tunapoenda kusifu, Mungu akulinde, Mungu akutenge na kaa mbaya, na Mungu akuinue katika jina la Yesu. Naomba sana kwa miguu nyinyi miwili. Sema kwa jina la Yesu. Oh, Baba, nifanye kuwa